Nyota yako mashariki, nyota yako inajivuna inavyong'ara rafiki, andamana kuja unakotamalaki, kumsujudia Bwana aliyekupa mimi. Nimeiona nyota yako mashariki.
Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu. Leo tunatafakari sikukuu Injili ya sikukuu ya Tokeo la Bwana au EPIFANIA, ambayo ni Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 12. Sherehe hii ya sikukuu ya Tokeo la Bwana kwa kawaida hufanyika tarehe 6 ya mwezi Januari, na kwa maeneo mengine mengi ulimwenguni kwa sababu za kichungaji hufanyika siku ya Jumapili inayoangukia kati ya tarehe 2 na tarehe 8 ya mwezi wa kwanza au mwezi Januari. Kwa hiyo inawezekana kabisa wengine wakawa wanaiadhimisha tarehe 6 yenyewe ya mwezi Januari, au wengine basi wakaiadhimisha siku ya Jumapili inayoangukia kati ya tarehe 2 hadi tarehe 8. Basi katika Injili hii ya Mtakatifu Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 12 inahusu wale wageni kutoka mashariki ya mbali, au wengine wanaoita mamajusi, wengine wanaoita wafalme, wataalamu wa nyota. Tukumbuke katika tafakari ya Noeli tuliongelea, tukumbuke katika tafakari ya Noeli tuliongea sana kuhusu mahali alipozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba alizaliwa zizini akalazwa horini. Mazingira ya zizi na hata hori alipolazwa sio mazingira safi sana, ni mazingira machafu. Tukasema ni kwa nini Yesu anachagua kuzaliwa kwenye mazingira kama hayo. Kuna nini haswa tunaweza kujifunza katika hilo? Tukaona kabisa kwamba Yesu anazaliwa kwenye mazingira machafu ili kuyatakatifuza yawe mazingira safi na karibishi. Kwa sababu pale alipozaliwa Yesu ni sehemu ambayo watu wengi hawaendi pale, ni sehemu ambayo haipokei wageni, ni sehemu ambayo ni vigumu kupokea wageni kwa sababu ni chafu, zizini, na mtoto amelazwa horini. Ni sehemu ambayo mara nyingi watu hawaendi pale kwa sababu ina harufu na nini, kama nilivyowahi kushaelezea, wanyama wana hiyo tabia, wanasafisha sasa hivi, baada ya dakika moja washachafua tena. Lakini Yesu anazaliwa pale na kubadilisha haya mazingira, kuyafanya kuwa mazingira karibishi. Wageni wanaenda pale kutembelea mazingira. Kwanza tulishaona kabisa kwamba wageni wa kwanza kabisa kwenda pale walikuwa ni wachungaji. Kwa wachungaji labda tungesema wachungaji ni sawa tu kwa sababu wenyewe wanaishi na wanyama, wanapeleka wanyama kwenye malisho na kadhalika, wamezoea. Lakini kwa sasa sio wachungaji tena, wanaenda wafalme, wataalamu wa nyota. Hawa wageni wanaitwa mamajusi, sio watu wa kimo cha chini, watu wa hali ya juu. Hata mavazi yao ukiangalia kwenye baadhi ya mapicha, kwa baadhi ya picha, michoro na kadhalika, waonyesha ni watu wamevaa mavazi ya bei, mavazi ya watu wa matawi ya juu, sio watu wa chini. Kwa hiyo ni watu wa kuheshimika, lakini wanakuwa wageni katika ili eneo ambalo halikuwa karibishi, ili eneo ambalo mazingira yake sio mazingira karibishi, mazingira ambayo sio rahisi mfalme kuingia. Tunaambiwa hawa wafalme, hawa wataalamu wa nyota walitoka mashariki ya mbali, wakifuata nyota kwenda kumtembelea mtoto aliyezaliwa ambaye ni mfalme wa Wayahudi. Wanapataje hizi habari? Hawa walikuwa ni wataalamu wa kusoma nyota, wataalamu wa kusoma tuseme hivi mazingira na kutambua ujumbe fulani kutokana na mazingira, kutokana na vitu ambavyo basi vipo kijiografia. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza pia kumtambua Mungu kwa kutafakari mazingira, kwa kutafakari jiografia jinsi ilivyo, kwa kutafakari pia vitu kama nyota, mwezi na kadhalika. Kwa hiyo walikuwa ni wataalamu, walikuwa wanaweza kuona ujumbe fulani kwenye kitu fulani. Kwa hiyo waliona nyota hii kutoka mashariki ambayo iliwaelekeza kwenda kumuona mtoto aliyezaliwa ambaye atakuwa mfalme wa Wayahudi. Wao wanakuja mpaka Yerusalemu, wanakuja mpaka Yerusalemu, wanaenda kumuuliza Herodi, kumuuliza Samahani, tumekuja kumuona mtoto aliyezaliwa ambaye atakuwa ni mfalme wa Wayahudi. Herode anajishtuka kidogo na hajisikii vizuri, anahuzunika, tuseme anafadhaika kwa sababu ni tishio, huyu mtoto atakuja kuwa mfalme, kwa maana atamnyang'anya ufalme na kadhalika, kwa anakuwa anafadhaika. Lakini hata hivyo anaenda kuwauliza makuhani, anakusanya makuhani, wakuu wa makuhani, anawakusanya pia walimu wa sheria kuwauliza, je, mnafahamu habari zozote hivi Yesu atazaliwa wapi? Hivi Kristu atazaliwa wapi? Anamwambia kwamba kulingana na manabii isemekana kwamba atazaliwa kwenye mji mdogo wa Bethlehemu. Mji Bethlehemu haikuwa mbali sana na Yerusalemu. Sasa anatoka na kurudi na kuambia hawa wageni kwamba waende Bethlehemu wachunguze kwa makini, watambue ni wapi amezaliwa na kadhalika. Basi wakishamfahamu, wakishampata, wanaporudi basi waje wamjulishe ili naye apate pia kwenda kumuona huyu mtoto aliyezaliwa. Tunafahamu kabisa madhumuni ya Herode sio mazuri ya kutaka kujua mtoto kazaliwa wapi, kwa sababu tayari alishafadhaika, alikuwa na hofu kwamba huyu ni mfalme mwingine amekuja, kwa wazi kwamba amekuja kunipindua na kadhalika. Majina ya hawa wafalme watatu ambao wanaenda kumtembelea Yesu Kristo, kulingana na mapokeo, Gaspari, Melkiori na Baltazari. Hawa watatu basi wanabeba pia zawadi kwa ajili ya kumpa mtoto ambayo ni dhahabu, ubani na manemane. Wakati wanaondoka kwa Herode, basi ile nyota ikawa inawatangulia mbele na kwenda kusimama pale Yesu alipo, manake pale zizini, pale horini, pale kwenye ile pango alipozaliwa. Nao wanafurahi sana kwa sababu hata kufuata nyota tu kwanza ilikuwa ni jambo la kuamini. Kwanza walikuwa na imani kubwa sana, pengine nyota ingeweza siwapeleke walipokuwa wanataka, lakini nyota imesimama pale ambapo mtoto amezaliwa. Wakaingia wakamkuta Maria mama yake, wakamkuta pia na mtoto Yesu aliyelazwa pale horini. Na basi tunaambiwa kwamba wakamsujudia au wakamwabudu. Kabla ya kutoa zawadi zao walimwabudu kwanza, walimsujudia. Baadaye basi wakatoa zawadi zao wakampatia, ambao basi ni dhahabu, ubani na manemane. Hizi zawadi tatu zina maana gani? Zawadi tatu hizi kuna maana mbalimbali ambazo zinasemwa na watu wengi, lakini maana ambazo zinasemwa zaidi, maana ambazo mara nyingi zinaeleweka vizuri ni zile za ambazo Mtakatifu Agustino alizitoa kwamba dhahabu inawakilisha ufalme, Yesu Kristo atakuwa ni mfalme. Ubani unawakilisha umungu wake, kwa sababu ubani ulikuwa unafukizwa kwa Mungu au kwa miungu, umungu wake Yesu Kristo atakuwa ni Mungu. Yesu Kristo ni Mungu Mwana. Alafu manemane ilikuwa ni mafuta ambayo yanapakwa maiti, kwa hiyo inamaanisha ni mafuta ambayo yanapakwa maiti, ikiwa inamaanisha kifo cha Yesu Kristo mwenyewe, maandalizi ya kifo cha Yesu Kristo, kwamba Yesu Kristo amekuja lakini atakufa ili aweze kukomboa ulimwengu. Haya mafuta basi yalikuwa yanamaanisha hilo. Lakini kuna Mtakatifu Gregori Mkuu na alitoa pia tafsiri yake ya hizi zawadi tatu, ikiwa anasema dhahabu inamaanisha mwanga wa akili, mwanga wa uelewa unaomwezesha mwanadamu kutambua zipi ni njia za Mungu, kuzikumbatia na kuziishi. Wakati ubani unamaanisha sala, ubani unamaanisha sala, kwa sababu ubani mara nyingi ulikuwa unachomwa wakati katika jamii ya Wayahudi, ubani ulikuwa unachomwa wakati ukiwa wanasali, unapopanda moshi, unapopanda juu, ilikuwa ni kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa ajili ya hiki au kilo. Kwa hiyo ubani ni sala. Yesu anakuja, atakuwa ni mtu ambaye atatufundisha pia kusali, ndio atatuelekeza sisi namna ambayo tunapaswa kuwa na mahusiano yetu na Baba kwa njia ya sala, kwa sababu maongezi yetu na Baba wa mbinguni ni sala. Alafu manemane, Mtakatifu Gregori Mkuu alikuwa anasema kwamba manemane inamaanisha kwamba ile kujinyima, au tungesema ile kufunga, ile kufanya sadaka, ile kutoa maisha yako kwa ajili ya wengine. Yesu Kristo amekuja ili kutufundisha hilo pia, kwani yeye atatupenda upendo wa kikomo hadi kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu, kwa kujinyima, kufanya sadaka kwa ajili yetu sisi wenyewe. Fundisho kubwa kwetu pia. Kwa ndugu zangu katika Kristo, ujio hawa mamajusi hawa wageni kutembelea katika ile eneo ambao kama nilivyosema sio karibishi, kama nilivyokuambia, Yesu anazaliwa kwenye moyo wetu, eneo ambalo sio karibishi sana, eneo ambalo linakuwa chafu, ukisafisha baada ya dakika chache limerudi limekuwa chafu.
Yaani kwamba labda umetubu, umeungama, umejutia makosa yako. Unapokuwa umefanya hivyo haimaanishi kwamba kesho utakuwa msafi, kesho unashangaa umeshakosea jingine, umeshafanya kosa jingine na kadhalika. Ni kama zizi la ng'ombe, unaposafisha dakika moja imepita, sali moja, siku moja tayari ni chafu tena. Hivyo ulivyo moyo wetu. Tunaposafisha unapita sali moja, dakika moja, au unapita siku moja, wiki moja, inakuwa chafu tena. Lakini Yesu anapenda kuzaliwa hapo. Ile eneo ambalo lilikuwa sio karibishi kwa sababu ya hali yake ambayo sio safi, kwa sababu ya hali yake ambayo pia ya harufu mbaya na kadhalika. Yesu anazaliwa kwenye moyo wetu kutufanya tuwe kuwa na mazingira karibishi ndani ya moyo wetu. Kwenye huu moyo sasa watakuja watu wote, watakuja kama wachungaji, watu wa kima cha chini sana, kama vile wanaweza kuja pia watu ambao ni wa hali ya juu kama wao wafalme wa majusi waliokuja kumtembelea Yesu Kristo, watakuja kwenye ile eneo ambao sio karibishi. Inamaanisha kwamba baada ya kumpokea Yesu katika maisha yako, Yesu anakubadilisha na kufanya uwe mtu wa watu, sio wale wa chini tu, lakini hata wa juu. Unakuwa mtu wa watu wote, kwa sababu moyo wako unakuwa na nafasi na ile hali ya kukaribisha, ile ukarimu ya kukaribisha watu wa aina yote katika moyo wako, kwani Yesu alikuja hasa ili kujaribu kutuelewesha sisi hivyo kwamba tunapoishi hapa tunapaswa kuwa watu ambao tunatumikia watu wote. Tumeletwa hapa ili kumtumikia Mungu, lakini zaidi pia kupitia utumishi kwa jirani. Na jirani anaweza akawa mtu tajiri, anaweza kuwa mtu wa hali ya juu, kama vile anaweza kuwa mtu maskini, akawa mtu hali ya chini. Jambo lingine muhimu ndugu zangu la kujifunza, tutambue basi ni kipindi ambacho Yesu Kristo amezaliwa. Watu wanaenda kutoa sadaka kwa Yesu Kristo, wanaenda kutoa zawadi kwa Yesu Kristo. Je, wewe ndugu yangu umejiandaa kumpa zawadi gani? Birthday yake Yesu Kristo ni birthday yake. Kawaida wakati wa birthday, katika wakati wa sikukuu ya kuzaliwa mtu fulani huwa tunatoa zawadi. Je, umejiandaa kumpa zawadi gani Yesu Kristo? Umejiandaa kumpa zawadi gani mtoto wetu Yesu Kristo? Au umeshampa zawadi gani? Kwa sababu kuanzia Christmas hadi leo tokeo la Bwana. Kwa hiyo unaweza kawa kama kumpa wakati wa siku ya Noeli, siku ya kuzaliwa yenyewe, basi leo sikukuu ya tokeo lake ni siku ambayo unapaswa pia kumpa zawadi. Jingine la mwisho kabisa ndugu zangu, tokeo la Bwana ni la Mungu pia kujidhihirisha. Ili tokeo la Bwana la EPIFANIA, maana ni Mungu anajidhihirisha katika wanadamu. Mungu anaanza kujionyesha, mtoto Yesu Kristo anaanza kuonyesha kwamba yeye ni Mungu. Yule neno aliyevaa mwili anaanza kujidhihirisha kati ya wanadamu, anaanza kujionyesha kwa wanadamu, kutambua kwamba ni yeye, japokuwa yupo katika maumbo ya mtoto mchanga asiyekuwa na uwezo, ambaye anahitaji kulindwa, anahitaji pia kubembelezwa, anahitaji pia kulishwa, anahitaji kunyonyeshwa, anahitaji kufanywa kila kitu. Mungu amejifunua kwetu kupitia huyu kiumbe ambaye ni dhaifu, anahitaji msaada wetu, anahitaji huduma yetu na kadhalika. Mungu anaanza kujionyesha kwetu kutuanzia kwenye ile tokeo la Bwana. Sasa baadaye tutakuja kwenye ubatizo wa Yesu Kristo, itakuwa tena ni EPIFANIA nyingine, tuseme ni tokeo jingine ambalo Mungu ataamua pia kujidhihirisha, na huko mbeleni pia ataendelea kujidhihirisha. Ndugu zangu katika Kristo, tutambue basi Yesu anapojidhihirisha kwetu kama Mungu, au Mungu anapoamua kujidhihirisha kwetu, tutambue tu na yale macho yetu yafunguke tuweze kumtambua katika maisha yetu, lakini zaidi tuweze kufanya lile walilofanya wale mamajusi, wale wafalme, ikiwa na maana kuwa kumsujudu, kumwabudu. Tumwabudu na kumsujudu, kwani yeye ni Mungu kweli. Yeye ndiye aliyekuja ili basi tuweze kuwa na maisha mazuri, tutoke kwenye giza tuingie kwenye maisha ya mwanga. Mungu akubariki sana na kutakia sikukuu njema ya tokeo la Bwana, na Yesu Kristo basi azaliwe katika moyo wako kukuwezesha kuwa na mazingira karibishi, watu wengi wapate kukaribika, watu wengi wapate kukaribia katika maisha yako, watu wengi waweze kufaidi uwepo wako katika dunia hii, na basi kumtambua Mungu kwa sababu ya maisha yako hapa duniani. Sifu Yesu Kristo.
Nyota iliangaza, kelele zilisikika, Nazareti amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Nyota iliangaza, kelele zilisikika, Nazareti amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu. Imbeni sifa, Hosana mwana wa Daudi. Imbeni sifa milele, Mwokozi yuko hoini. Tumsifu, tumwimbie. Hosana mwana wa Daudi.